Kithure Kindiki amehakikishia wasanii katika sanaa mbalimbali kuwa maslahi yako kiganjani cha serikali baada ya kudhulumiwa na wakiritimba kwa muda mrefu. Akizungumza na zaidi ya wasanii 2000 kutoka kaunti za Meru, Tharaka Nithi na Embu, Kindiki alitoa taarifa kuhusu mageuzi yanayoendelea na serikali ili kuunga mkono uchumi wa ubunifu, ikiwemo kuvunjwa kwa magenge ambayo yamezuia wasanii kupata kipato cha haki, kama vile juhudi za awali zilizofanyika katika sekta za chai, kahawa na sukari. Kindiki alithibitisha kwamba serikali inatekeleza sheria kuhakikisha kuwa angalau 70% ya mapato yanayokusanywa na mashirika ya usimamizi wa pamoja yanakwenda moja kwa moja kwa wasanii. Alielezea kuhusu sheria zitakazowasilishwa bungeni na zinazohusu sekta za ubunifu na utamaduni.
We've created a new State Department, State Department for Creative Economy, under the Ministry of Youth to provide coordination of the affairs of the creative economy. We have introduced a new law, the Creative Economy Support Bill of 2024. It is before Parliament, and the Culture Bill of 2024, it is also before Parliament. Those two legislations are the ones that will open the huge potential of the creative economy so that our creative artists can earn from their sweat and from their talent. The way we are supporting every other person in every sector to actualize their full potential and get a fair reward for their talents, we must do the same for musicians, content creators, and people in the creative industry.
Na Kenya imetilia mkazo data ya